Siwezi kusema kwamba alikuwa na ugomvi wa mtu au alikuwa na, kwa sababu yeye ni bodaboda. Sasa masuala anayoweza kufanya huko mimi sijui kama alikuwa na ugomvi na mtu.
Labda alikuwa kuna kilevi chochote anakitumia?
Yeye kilevi ambacho alikuwa anakitumia kwa huko siku za nyuma, yeye alikuwa anakunywa nani pombe zake huko nyuma. Siwezi kuhakikisha kwamba ni pombe gani anazokunywa. Anakunywaga kama wakati mwingine anakula wanagongo, wana chama chao wanakunywa huko. Hivyo ndio vitu alikuwa anakunywa kwa siku za nyuma huko.
Labda siku ambayo tukio hilo linamkuta alikuwa katika hali gani? Na nyie mlivyomuona alivyorudi nyumbani.
Hali ambayo ni alirudi nayo siku hiyo ilikuwa mimi kwa sababu sikuwepo, nilimkuta walishamleta na ameshamleta ndugu zake kwamba alikuwa amekuja amezidiwa na wameacha nyumbani, amefika nyumbani.
Kwenye mtaani kwangu kumetokea tukio la kifo na Charles Ngaga. Yeye alikufa kwa ajili ya masuala ya pombe. Ni kweli Bwana Charles ni mnywaji, lakini kwenye tukio jinsi watu wanavyosimulia kwamba kulikuwa kuna mashindano ya kunywa pombe. Kuna hizi pombe zetu za kisasa ambazo kuna viroba kutoka kwenye viroba kuja kwenye viplastiki. Inasemekana kwamba wakaekea na bima viplastiki vitano, yule bwana anaweza akamaliza. Wakatoka eneo la tukio ambao ni na yule bwana ni bwana boda, wakatoka eneo la bodaboda wakaelekea sehemu ambapo tukio la kunywa limefanyika. Kwa hiyo kaagizwa vile vichupa vitano kwa ajili ya kunywa. Yule bwana akanywa vile vikombe vya kwa haraka haraka, lakini mwisho wa siku kuna watu walikuwepo wakawasihi kwamba wale jamani, acheni kunywa masuala ya pombe, kwa kunywa pombe namna hiyo itakuwa si vizuri, inaweza nikapata madhara. Wale bwana bado wakakaidi, wakaendelea kuendelea masuala ya kunywa. Na yule bwana mnywaji inasemekana alikunywa haraka haraka hivi vichupa vitano bila kusita, yani akifungua na kunywa, akifungua na kunywa, mwisho wa siku akaja akavimaliza. Kwa wakatoka eneo la tukio ambalo alipokunywa, wakarudi kwenye kituo chao cha bodaboda. Baada kama nusu saa yule bwana akaanza kuishiwa nguvu, na hiyo tukio ilikuwa ni jioni, kaishiwa nguvu. Baadhi na bodaboda wenzao wakamchukua wakamrudisha nyumbani. Wakati wanamrudisha nyumbani, bahati mbaya mzazi wake hakuwepo wala mamake hakuwepo, wakamwacha pale nyumbani, wakaenda na masuala yao mengine. Lakini ile baada ya yule bwana kukaa pale na mzazi nadhani alivyorudi, wakachukulia kama ni jambo la kawaida, kwa sababu ni yule bwana ana tabia ya kunywa. Basi naye mzazi akachukulia kama akalewa, vinginevyo pengine anaweza akazinduka, lakini hali haikuwa hivyo. Mnamo saa 7:30, saba kasoro usiku nikaja kugongewa kama kiongozi, bwana, kuna tatizo mtaani. Kwa hiyo nikaenda eneo la tukio, mtaa yule bwana tayari ameshafariki na ameshafariki. Baba akaniambia bwana ameshafariki, kwa hiyo tunafanya process ya kumpeleka mochwari. Basi tukashiriki, tukachukua shuka tukamfunika yule bwana, kaja gari akamtumbukiza kwenye gari, akampeleka mochwari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.